Mimi binafsi ninapo fanyaga video mbalimbali huwa kwanza naanza kwa kuleta matumaini ilinadi kama mtu ndo kwa mara ya kwanza ananifuatilia ajue ni mtu wa design gani ambaye ananifuatilia. Sasa somo letu la leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kubeti correct score. Na kwa mtu ambaye usiofahamu correct score, correct score ni matokeo sahihi. Yaani kama mechi hii unaiona hapa, basi ilitakiwa niweke 20 2 Kaizer Chiefs 1 hivi. Kwa hiyo matokeo yakiisha hivi ina maana nimefanikiwa, ila kiisha 20 labda na yani akawa tofauti na hivi, labda tuseme 20 akashinda 3-2 ama Kaizer Chiefs akashinda 2, ya labda Kaizer Chiefs akashinda, basi itakuwa nimefeli kwa sababu inakuwa matokeo ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo nitakuwa nimefeli. Kwa hiyo nifanikiwe inabidi mechi ishe hivi hivi. Ndio correct score. Sasa bila kukuficha, mimi nina njia mbili ambazo nikawa na imani nazo kwamba correct score zinaweza zikatoa. Lakini kitu kingine, mimi binafsi correct score naita ni matokeo ya mwisho. Ni ubashiri ya mwisho. Kama watu tunapambana kuangalia timu gani inashinda, timu gani haishindi, Rodriguez mpigo la pili. Timu gani inashinda, timu gani haishindi, umeona? Lakini wewe ama mimi natakiwa nichambue kwanza ashinde, lakini pia ashinde kwa goli ngapi na mwenzake apate goli ngapi. Ni matokeo ya mwisho ama ni matokeo magumu zaidi. Kwa hiyo hata wale wanakuhakikishia kwamba ni uhakika ni swala la uongo. Sasa nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua hiyo mechi ama ni correct score gani ambazo unaweza kuzifahamu. Okay. Hapa naona mechi nyingi zimeshachezwa tarehe 16 leo. Tutaenda tarehe 17. Hii ni flash score ambayo natumia. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia video zangu watakuwa wanafahamu jinsi gani unaweza ukai-download Play Store flash score na kuselect hizi hadi odds ziweze kukaa. Sasa ili tupate correct score ni lazima kuna njia ambayo unaweza ukaipata kwa hizi timu ambazo wala hazijakutana, labda kwa mara ya kwanza zinakutana, lakini correct score tunaenda kujifunza hapa ni correct score ya timu ambazo tayari zimeshawahi kukutana. Okay, timu ambazo zimeshawahi kukutana na correct score hapa kuna correct score za namna mbili. Kwanza kuna correct score ya kipindi cha kwanza, kuna correct score ya kipindi cha pili. Nimeingia katika sehemu ya Serie A B5, ni kule Brazil. Hii ni Ligi 1, tunaweza tukaita kama Ufaransa Ligi 1 hivi ama Serie A Italy ama Uingereza pale Premier League. Tutaenda kuangalia mechi moja au nyingine tuweze kugundua ni mechi gani ambayo tunaweza tukaiweka nini correct score. Tutaanza Palmeiras na Mirassol, tutaingia hapa, tutaingia head to head. Palmeiras acheza na Chelsea. Kwanza tutaangalia head to head unapokutana ni matokeo gani ambayo waga yanatoaga. Umeona? Yanatoaga ama pia hata yanajirudia. Kuna matokeo yanajirudia haya ya Palmeiras kushinda moja na kushinda mbili wakiwa nyumbani, ugenini kushinda goli moja. Ama kuna matukio ya 2-2 inaweza kupatikana. Lakini mara ya mwisho tuangalie impact ya mwisho, walifungana magoli mengi. Umeona? Walifungana magoli mengi, lakini wanasema kutoa jiji. Sasa hii mechi Mirassol alishinda, Mirassol alishinda mbili, Palmeiras alifungwa. Sasa hii mechi tunaweza tukaingia upande wa standings tukaangalia yuko nafasi ya 8, yuko nafasi ya 5, nafasi ya 10. Kwa hiyo hii mechi kwa haraka haraka tunaweza tukaweka kitu ambacho kilichofikirika. Palmeiras anaweza kupata goli moja. Alikadhalika Mirassol anaweza kupata goli moja. Nasema hivyo kwa sababu Takwimu za nyuma Palmeiras alifungwa. Mechi hii atahitaji apate matokeo afunge. Lakini Mirassol alishinda, ila alishinda goli moja. Mechi hii nayo pia anahitaji ashinde hivyo hivyo. Kwa hiyo anaweza kupata goli. Palmeiras anaweza kupata goli, Mirassol anaweza kupata goli. Lakini tunapata kuona Palmeiras ana mechi takriban tatu anashinda. Kwa hiyo mechi hii huyu Mirassol anataka kubadili uteja. Kwa hiyo Palmeiras kwa sababu atataka matokeo itapelekea mechi hii hata kuruhusu magoli, hata kuruhusu nini magoli. Kwa hiyo kwa wakati anaruhusu magoli anaweza karuhusu goli moja kupata Mirassol. Kwa hiyo hapa sasa ndo napata ile correct score labda 1-1. Nimesema 1-1, nimeangalia na odds hapa. Odds ni kitu muhimu kuangalia. Nimeangalia na odds kwa sababu nimeona odds hii ina matokeo ya both team to score 1.39, yani 1.30 nyumbani. Lakini kama huku wamewekea odds 1.42, kwa hiyo correct score yake tunaweza tukaibadili tukaweka hapa Palmeiras apate goli 2-1 matokeo. La tunaweza tukaweka 2-0. Sasa haya ni matokeo ambayo yanaweza kupatikana. Kwa hiyo inabidi uchague sasa ni matokeo gani ambayo yanapatikana. Kwa hiyo matokeo yanapatikana utafikiria, mwisho wa siku tunaweza tukaweka 2-1. Hii hapo ndio correct score yake. Kwa hiyo hii nayo unachambua tu, haina uhakika. Tuelewane, haina uhakika. Na mimi naweza kama kubeti kawaida tunaweza tukampa double chance huyu, unaona? Lakini odds yake itakuwa ndogo, lakini hii mechi ina over 1 nayo. Kwa hata nina mashaka pia hata goli tatu zisifike, yaani inategemea. Kwa hiyo hii correct score unaweza ukapata, lakini sio moja kwa moja. Bado tunaendelea kujifunza na bado tunaendelea kutafuta mechi ambayo tunaweza tukapata hata kwa asilimia kubwa ikawa na correct score. Okay, tutaenda kwenye mechi ya Botafogo na Vitoria. Hii mechi nimevutiwa nayo tangia head to head. Botafogo alishinda, Vitoria alifungwa. Ya Botafogo alishinda, Botafogo alishinda, Vitoria alishinda. Alifungwa. Hii mechi standings Botafogo nafasi ya 6, Vitoria nafasi ya 18. Hii correct score kidogo ngumu, tuachane nayo. Red Bull Bragantino, Vasco da Gama, hizo ziko post pin. Flamengo na Santos. Head to head, Santos alishinda mechi ya mwisho, Santos alishinda kwa goli nyingi. Flamengo alishinda goli mbili, alifungwa dhidi ya Bayern. Santos anashindaga, Flamengo anashindaga. Lakini tutaingia half time. Half time wanafungana. Okay. Na hii half time wanafungana. Sasa hii correct score yake 0-0 kipindi cha kwanza. Hii. Kwa hiyo hapo tunaweza tu kuangalia hii hapo correct score yake Palmeiras, Santos na Flamengo. Sasa ambayo kidogo naona ina asilimia kubwa ni hii ya Santos na Flamengo. Hii correct score yake ambayo ni bila bila kipindi cha kwanza. Yeah, inaweza katokea hizi mechi mbili tu unaona uko odds 20 zinafika. Hii na hii nina mashaka nayo hii. Na mashaka yake ni kutoka hata 2-0, hii inaweza na mashaka natilia hata tatu, yani ni mechi ambayo haieleweki, ila kwa score yake nimeona kwamba huyu anaweza kupata goli na anaweza kupata goli. Kwa vingine kama unahitaji kubeti kawaida ni GG both team to score 80% hii hapa ni over 1.5, hii hapa goli mbili. Ile kule nyingine under kipindi cha kwanza under 0, under 1, under 1.5. Ukijumlisha hapo unaweza tukapata odds moja ya 60 mechi zote mbili. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kubeti kupitia correct score. Na nitaweka nyota hapa tuweze kuona matokeo yake. Sasa haya matokeo mtu mwingine atajaribu kushawishi bwana, haya ni uhakika kwa wiki unashinda mara ngapi?
Hizi correct score kama kwa mwezi unafanikiwa mara moja tu mechi zako tatu, una hela unaweza kutadi zaidi ya odds 100. Kwa mwezi ukifanikiwa mara moja bado umepata faida, kwa sababu kila siku tuseme unaweka tu 5,000 tano kwa mwezi 150,000, mara 150,000 ni laki mwezi mzima na ushia 5,000. Kila kwenye odi ngapi? Odi 200, odi 300 na ushia 5,000. Kwa hiyo odi 300 tayari unafanya hapo 5,000 mara 100 ngapi? Si ni 500,000. Haya, mara 150, mara 300 ina maana 1,500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo bado unapata faida. Kwa hiyo hata yeye pia ingekuwa na uwezo wa kuweka na kupata hela. Kwa hiyo ni uongo. Ni bora mtu akwambie bwana, mimi nakuletea odds mbili. Unaona, kama mimi nafanya odds tatu, zile kidogo zinakuwa nani zinakuwa ni za kawaida. Correct score yake pia mimi ninaipata kwa timu ambazo haziwezi kufungana sana. Lakini kwa timu ambazo zinafungana sana napo inakuwa ni kidogo kama ni uongo, kwa sababu zinafungana sana zinaweza kukutukia matokeo hata 2-4. Unaona? Kwa hata correct score yake hii ni odds nyingi sana na ni nadra kufanikiwa. Na hata mtu akikwambia ameweka hivi ni uongo, uongo kachambua tu. Hata uchambuzi wenyewe sielewi kama uko vizuri. Kwa hiyo hapa nikuelekeza njia moja tu ya kucheza hiyo correct score, na hii utaicheza endapo pale umefanyeje, kutafuta ligi ambazo ni ngumu ngumu kidogo ambazo hazitoi magoli, kwa sababu maligi yanaelekea kuanza. Ama unapotazama video hii tayari yameshaanza, nadhani tutaitumia mbinu hiyo kunufaisha hata sio correct score pia, hata matokeo yako ya kawaida, na imani utafanikiwa. Na hii ya naniliu Santos na Flamengo, kwa nini nimeweka under ama niweka correct score bila bila? Hawa half time wanafungana sana. Kwa hiyo kama wanafungana, ile timu ambayo inaruhusu watahitaji kubadili mfumo kipindi cha kwanza. Kwanza wasiruhusu magoli. Kwa hiyo mechi inaweza kuwa na magoli mengi kipindi cha pili, kipindi cha kwanza ikaisha. Ya mambo akiwa magumu sana, inaweza timu moja ikapata goli moja kipindi cha kwanza. Lakini mechi kipindi cha kwanza inaweza kaisha kwa uchache sana wa magoli, kwa sababu walishafungana. Mimi naangaliaga kama mpira ni matokeo tofauti. Kama nyuma alifungana, basi tipu hii naamini kwamba hawatofungana sana, au magoli yale hayawezi tena kutimia kwa mara ya pili. Ndio kitu waga naaminigi. Ya, ndio hivyo. Njia nyingine nitakuja kuelekeza siku nyingine. Nadhani wengi wanaijua, kwa hiyo nakuja tu kama kuirudia kwa watu ambao wasiojua pia. Lakini pia natumia kampuni ya Paripesa. Kama unahitaji utaingia Google, utaandika Paripesa, utaregister account yako kuweka promo code Rama 50, utapokea bonus hadi 130% pindi endapo utapokuwa umefanyaje, umeweka hela kwa mara ya kwanza. Umeona eh? Kama hujapata bonus tuongee na customer care. Lakini pia na magrupu ya WhatsApp, link ipo chini, unaweza kuomba link nikakutumia. Ya, lakini hakikisha una subscribe katika channel hii. Kila nitapo upload video basi utapata notification na kutazama na kujifunza ni kitu gani ambacho nimepost. Asanteni.